Mtukufu wa Ramadhani, tabia yake, maneno yake hayaendani na funga. Kwa hiyo siku hizi mabwana ni siku ambazo watu watatoana sana akili. Kwa hiyo sisi kinachotakiwa tusubirie, tusiwe na papara wala tusiwe na jazba, tusitoe maneno yaliyokuwa mabaya, bali tusikilize kiongozi wetu wa nchi nini atakachotueleza, ili sisi tuwe ni as-samaa wa taa, tuwe ni wasikivu na watiifu. Kipindi cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kulikuwa na ikhtilafu nyingi sana, lakini ule ugomvi kulikuwa hakuna. Masheikh hawa wanavyotufundisha wanasema siku miongoni mwa siku Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitoka vitani. Baada ya kutoka vitani, kila mmoja katika wale aliyokwenda nayo tayari kachukua panga yake karudisha nyumbani kwake. Baada ya muda Mtume sallallahu alayhi wasallam anatangaza, akawaita watu maswahaba aliyokuwa nao, akawaambia jamani, fala yusalliyanna al-asra illa bi Banu Quraidha. Leo hakuna mtu ruhusa ya kuswali la asri akiwa katika mji huu, bali akaswali akiwa huko kwa Banu Quraidha, na kabila lilikuwa linaitwa hivyo. Maswahaba wakachukua panga zao wakafunga safari, wanaelekea huko. Walipofika njiani, la asri imeingia. Sasa watu wakagawika makundi mawili, ni maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wapo waliosema kwamba Muhammad yeye akisema wama yantiqu anil hawa, ni kauli imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakuna ruhusa ya kuswali, tukaswali huko tukifika. Lakini hawa wengine wakasema jamani, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, na hii nayo ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba swala ina wakati wake maalum. Kwa hiyo tuswalini hapa. Pakapatikaniwa makundi mawili. Kundi la kwanza wakaswali, lakini hawa ambao hawakuswali hawakusema nyie si mnajitia kimbelembele, mmepinga kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa hiyo sisi tunawaacha tunakwenda. Waliwasubiri wenzao wamemaliza kuswali wakaondoka, nao walipofika kule wakaswali. Waliporudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakalisema lile amama Rasulillah, Mtume akawaambia, nyie ambao mlioswali mahala hapo mmepatia,